My beloved brethren of
Wapendwa ndugu zangu wa kuhani, ni kwa unyenyekevu mkuu ninasimama mbele yenu katika tukio hili la kihistoria chini ya maelekezo ya nabii na rais wetu mpendwa Russell M. Nelson.
How I love and sustain
Jinsi gani ninampenda na kumkubali mtu huyu mwema wa Mungu na urais wetu wa kwanza mpya.
I add my witness to
Ninaongeza ushahidi wangu kwa ule wa mzee D. Todd Christofferson na ndugu zangu wengine wa akidi ya mitume 12 kwamba mabadiliko yaliyotangazwa jioni hii ni mapenzi ya Mungu.
As stated by President
Kama ilivyoelezwa na Rais Nelson, hili ni jambo ambalo kwa sala limejadiliwa na kufikiriwa na ndugu waandamizi wa kanisa kwa muda mrefu.
The desire was to
Hamu ilikuwa ni kutafuta mapenzi ya Bwana na kuimarisha akili za ukuhani wa Melkizedeki.
Inspiration
Mwongozo wa kiungu ulipokelewa na jioni hii nabii wetu amefanya yajulikane mapenzi ya Bwana.
Surely the Lord God
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
How blessed we are.
Ni baraka iliyoje kwetu sisi kuwa na nabii anayeishi leo.
Throughout our lives,
Katika maisha yetu yote, mimi na dada Rasband tumezuru ulimwenguni kwa majukumu mbalimbali ya kanisa na ya kitaaluma. Nimeona karibu kila aina ya umbo la kikundi katika kanisa, tawi dogo huko Urusi, ambapo idadi ya makuhani wa Melkizedeki iliweza kuhesabika katika mkono mmoja.
A new and growing
Kata mpya inayokuwa huko Afrika ambapo wote makuhani wakuu na wazee walikutana kama kundi moja kwa sababu idadi ya jumla ya wenye ukuhani wa Melkizedeki ilikuwa ndogo. Na kata zenye mafanikio ambapo idadi ya wazee ilihitaji kugawanywa kwa akidi yao katika akidi mbili.
Everywhere we have
Kila mahali tulipokwenda tumeshuhudia mkono wa Bwana ukitangulia mbele ya watumishi wake, kuandaa watu na njia mbele, ili kwamba watoto wake wote waweze kubarikiwa kulingana na kila hitaji lao.
witnessed the Hasn't he promised
Je, yeye hajaahidi kwamba atakwenda mbele ya uso wetu na kuwa katika mkono wetu wa kuume na wa kushoto, na kwamba Roho wake atakuwa mioyoni mwenu na malaika wake watatuzingira?
Thinking about all of you,
Nikiwafikiria ninyi nyote, ninakumbushwa juu ya wimbo Tazama Jeshi la Kifalme.
The royal army
Tazama jeshi la kifalme likiwa na bendera, upanga na ngao, linasonga mbele kushinda kwenye uwanja mkuu wa vita vya maisha. Safu zake zimejazwa na wanajeshi wamoja, wakakamavu na wenye nguvu, wanaomfuata kamanda wao na kuimba wimbo wao wa shangwe.
Elder Christofferson
Mzee Christofferson amejibu maswali kadhaa ambayo ni hakika kuibuka kutokana na tangazo hili kwamba kundi la makuhani wakuu na akili za wazee katika ngazi ya kata zimeunganishwa katika muungano mmoja, jeshi kuu la ndugu wa ukuhani wa Melkizedeki.
These adjustments
Mabadiliko haya yatasaidia akili za wazee na muungano wa usaidizi wa kina mama kulinganisha kazi yao. Yatarahisisha pia uratibu wa akidi na waskofu wa baraza la kata,
and they allow
na yanaruhusu askofu kubainisha majukumu zaidi kwa marais wa akidi ya wazee na muungano wa usaidizi wa kina mama, ili askofu na washauri wake waweze kujikita katika majukumu yao ya msingi, hususan kuongoza wasichana na wavulana ambao wana ukuhani wa Haruni.
so that the bishop Aaronic priesthood. Changes in organization
Mabadiliko katika muundo na utendaji wa kanisa siyo kitu kigeni.
In 1883,
Mnamo 1883 Bwana alisema kwa Rais John Taylor, nukuu, kuhusiana na uongozi na muundo wa kanisa langu na ukuhani, nitafunua kwako muda baada ya muda kupitia njia ambazo nimezichagua kila kitu ambacho kitakuwa muhimu kwa maendeleo ya baadaye na kutakaswa kwa kanisa langu, kwa mabadiliko na kusonga mbele kwa ufalme wangu.
concerning the
Mwisho wa kunukuu.
Now a few words to you, brethren.
Nao maneno machache kwenu ninyi ndugu ambao ni makuhani wakuu. Jueni kwamba tunawapenda. Baba yetu wa mbinguni anawapenda.
Great part of the royal
Ninyi ni sehemu kuu ya jeshi la kifalme la ukuhani, na hatuwezi kuipeleka mbele kazi hii bila wema wenu, huduma, uzoefu na haki.
Alma taught that
Alma alifundisha kwamba watu huitwa kuwa makuhani wakuu kwa sababu ya imani yao kubwa na kazi nzuri za kufundisha na kuwatumikia wengine.
that experience
Uzoefu huo unahitajika sasa, pengine zaidi ya wakati wowote.
In many wards,
Katika kata nyingi Tunaweza kuwa na makuhani wakuu ambao sasa watapata nafasi ya kuongozwa na mzee kama rais wa akidi yao.
We have a precedent.
Tunao mfano wa wazee kuwaongoza makuhani wakuu.
Elders are currently
Wazee kwa sasa wanatumikia kama marais wa matawi katika baadhi ya maeneo ya ulimwengu ambapo makuhani wakuu wanaishi katika tawi hilo, na kuna matawi ambapo akidi ya wazee tu ndiyo imeundwa na makuhani wakuu wapo.
What a joy it will be
Itakuwa shangwe iliyoje kwa wote wanaoshikilia ukuhani wa Melkizedek kuwa na baraka ya kufundisha, kujifunza na kutumikia bega kwa bega na waumini wote katika kata yao.
wherever you are, whatever your
Popote mlipo na bila kujali hali zenu, tunakualikeni kwa sala, kwa uaminifu na kwa furaha kukubali fursa mpya za kuongoza au kuongozwa na kutumikia kwa umoja kama kundi la ndugu wa ukuhani.
faithfully to be led. I will now address
Sasa nitaongelea mambo mengine ambayo yanaweza kuhitaji ufafanuzi tunaposonga mbele kutekeleza mapenzi ya Bwana kuhusiana na muundo wa akidi zake za ukuhani mtakatifu.
priesthood. What are the adjustments
Kuna mabadiliko yapi kwa akidi ya makuhani wakuu wa kigingi?
priest quorum?
Akidi za makuhani wakuu wa kigingi zitaendelea kufanya kazi. Urais wa vigingi utaendelea kutumika kama urais wa akidi ya makuhani wakuu katika kigingi.
However, as noted,
Hata hivyo, kama ilivyoelezwa na mzee Christofferson, washiriki wa akidi ya makuhani wakuu katika kigingi sasa itaundwa na makuhani wakuu ambao kwa sasa wanatumikia katika urais wa kigingi kama washiriki wa uaskofu wa kata, kama washiriki wa baraza kuu katika kigingi na patriaki anayefanya kazi.
and stake clerk
Makarani wa kata na vigingi na makatibu watendaji sio washiriki wa akidi ya makuhani wakuu wa kigingi.
when someone who
Wakati mtu ambaye anatumikia kwa sasa kama kuhani mkuu, patriaki, sabini au mtume anatembelea kata na kutamani kuhudhuria mkutano wa ukuhani, atakwenda kwenye akidi ya wazee.
as brethren in these
Pale ndugu katika miito hii wanapopumzishwa kwa wakati upasao, watarudi kwenye vituo vyao vya nyumbani kama washiriki wa akidi ya wazee.
What is the role of the
Je, nafasi ya akidi ya makuhani wakuu ni ipi?
presidency?
Urais wa kigingi hukutana na washiriki wa akidi ya makuhani wakuu ili kushauriana pamoja, kushuhudiana na kutoa mafunzo.
Stake meetings
Mikutano ya vigingi kama ilivyoonyeshwa katika vitabu vyetu vya mwongozo itaendelea kwa mabadiliko mawili.
One,
Moja, kata na vigingi havitafanya tena mikutano ya kamati ya utendaji ya ukuhani.
If a special
Kama jambo maalum la kata limetokea, kama vile jambo nyeti la kifamilia au changamoto ya ustawi isiyo ya kawaida, litaweza kuongelewa katika mkutano uliokuzwa wa maaskofu.
it could be addressed
Mambo mengine yasiyohitaji umakini mkubwa yanaweza kuongelewa katika baraza la kata.
What has been known
Kile ambacho kimekuwa kikijulikana kama mkutano wa kamati ya utendaji ya ukuhani wa kigingi sasa kitaitwa mkutano wa baraza kuu. Pili, mkutano wa mwaka wa makuhani wakuu wote uliotawazwa katika kigingi hautafanyika tena, isipokuwa urais wa kigingi utaendelea kufanya mkutano wa mwaka wa akidi ya makuhani wakuu wa kigingi kama ilivyotangazwa leo.
Can a ward?
Je, kata inaweza kuwa na akidi ya wazee zaidi ya moja?
Yes.
Jibu ni ndio.
Spirit of doctrine
Katika roho ya mafundisho na maagano 107 mstari wa 89, wakati kata inapokuwa na idadi kubwa isiyo ya kawaida ya wenye ukuhani wa Melkizedeki wanaoshiriki kikamilifu, viongozi wanaweza kuunda akidi ya wazee zaidi ya moja.
ward has an In such cases,
Katika hali kama hizo, kila akidi inapaswa kuwa na uwiano sawa katika masuala ya umri, uzoefu na ofisi na uimara.
I testify that
Ninashuhudia kwamba tunaposonga mbele na muundo huu mpya wenye mwongozo wa kiungu katika kata zetu na vigingi, kwamba tutaona baraka tele.
multitude of blessings. Let me cite
Wacha nidondoe mifano kadhaa.
under the direction of the bishop
Chini ya maelekezo ya askofu, nyenzo nyingi za ukuhani zinaweza kusaidia kwenye kazi ya wokovu.
This would include
Hii itajumuisha kukusanywa kwa Israeli kupitia kazi ya hekalu na historia ya familia, kufanya kazi na familia na watu binafsi wenye shida, na kuwasaidia wamisionari kuleta roho kwa Yesu Kristo.
As previous
Viongozi waliopita wakirudi kushiriki uzoefu wao na akidi ya wazee, ushiriki imara zaidi wa akidi utazaliwa.
membership will result. There will be a greater
Kutakuwa na tofauti kubwa ya talanta na uwezo ndani ya akidi.
There will be more flexibility
Kutakuwa na kunyumbulika zaidi na upatikanaji ili kutatua shida za sasa na za haraka ndani ya kata na akidi na katika kutimiza majukumu yetu mbalimbali ya utumishi.
There will be an increase
Kutakuwa na ongezeko katika ushauri na umoja pale mzee mpya kuhani mkuu mwenye uzoefu wanapoelezea uzoefu bega kwa bega katika mikutano na kazi za akidi.
Bishops and branch
Maaskofu na marais wa matawi watakuwa kwa tumaini wameachwa huru ili kukuza miito yao, kuchunga kundi lao na kuhudumia wale wenye shida.
We understand that each
Tunafahamu kwamba kila kata na kigingi ni tofauti.
understanding
Tukiwa tunafahamu tofauti hizi, tunatumaini kwamba mtafuata mabadiliko haya mara tu baada ya mkutano huu mkuu.
We have been given direction
Tumepewa maelekezo na nabii wa Mungu. Ni baraka na wajibu mkubwa ulioje.
responsibility.
Acha tutimize kwa haki na bidii yote.
I remind you,
Ninawakumbusha kwamba mamlaka ya ukuhani huja kwa njia ya kusimikwa na kutawazwa,
but real
lakini nguvu halisi ya ukuhani, nguvu ya kutenda katika jina la Bwana Yesu Kristo, inaweza kuja tu kwa njia ya kuishi kwa haki.
power to act can come only. The Lord declared to the
Bwana alitangaza kwa Joseph Smith, nabii wa urejesho,
Behold, and
tazama, nalo nitalichunga kundi lenu na kuwainua wazee na kuwatuma kwao.
and will Behold,
Tazama, nitaharakisha kazi yangu katika wakati wake.
Indeed,
Kweli, huu ni wakati ambapo Bwana anaharakisha kazi yake.
Let us each use this
Acha tutumie nafasi hii kutafakari na kuboresha maisha yetu ili afungamane zaidi na mapenzi yake, ili kwamba tustahili baraka nyingi alizoahidi kwa wakweli na walio waaminifu.
Brethren,
Ndugu zangu wa ukuhani, asanteni kwa yote mnayofanya kuwa sehemu ya kazi hii kuu, na tusonge mbele katika kusudi hili kuu na lenye heshima.
may we go Oh, when the war is ended,
Vita itakapokuwa imekwisha, wakati kiburi na mapambano vikikoma, wakati wote wamekusanywa salama ndani ya bonde la amani, mbele ya mfalme milele, ule mkusanyiko mkubwa na mkuu utasifu jina lake milele, na huu utakuwa wimbo wao: Ushindi, ushindi kupitia yeye aliyetukomboa.
King eternal, victory,
Ushindi, ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Ushindi, ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ. Today, stand as witnesses
Leo sote tunasimama kama mashahidi wa Bwana kufichua mapenzi yake kupitia nabii wake Rais Russell M. Nelson.
I testify
Ninashuhudia kwamba yeye ndiye nabii wa Mungu hapa duniani. Ninatoa ushahidi wangu juu ya Bwana Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu mkuu na Mwokozi.
This is his work,
Hii ni kazi yake, haya ni mapenzi yake ambayo kwayo natoa ushuhuda wangu wa dhati katika jina Yesu Kristo.
which I bear
Amina.